Bi Maliwaza, umezungumzia kuhusiana na maswala muhimu sana, na je, haya maswala nimekuona sana ulikuwa kuzungumza kwa mtoto wa kike. Je, ni mtoto wa kike ndo anafaa kukoleza penzi ili ndoa idumu ama kila mtu anafaa kucheza pati yake?
Ni kweli watu wanataka washirikiane, lakini mvuto mwingi unatakana utoke kwa mtoto wa kike, kwa sababu sisi ndio twawalea.
Kwa nini mtoto wa kike?
Unajua nyinyi ni ma first born wetu, acha watoto. Mimi wewe mume wangu nataka nikuchunge vile nachunga mtoto wangu. Ukiingia tu kama umeudhiwa tayari mimi niwe nimejua na nijue nitakuzungumzisha vipi ama nitakukaribisha vipi ndani ya nyumba, ndio na wewe ufunguke uweze kuniambia nini kimetokea. Saa nyingine hata unajua mwanaume kwa vile wao hujifanya gangari waume, saa ingine aumwa mgonjwa, lakini sasa aona yeye akitamka yeye mbele kumwambia mke wake mimi naumwa, aona atakuwa mume, mke wake anaweza chukua, bwana gani naye huyu akiumwa tu dakika 5 naumwa naumwa. Sasa we mama ndio unatakana wewe ukimuona tu leo huyu ni mtu wa kucheka, leo mbona anabana tu huko chumbani yuwafanya nini? Ndio pale wewe unataka ufunguke nini, kuna nini? Uliudhiwa jana, uliudhiwa wapi? Mara nyingi natakana mtoto wa kike wewe mwenyewe ukitoka kazini, salamu zake anakuanzia kutoka vile ulitoka ndani ya nyumba, ulifika salama baba? Na kuona labda ulipita ukapata vitu vya kukusumbua, karibu. Aya, vipi kazini, ulifanya kazi vizuri? Kina Kamchi wamekukimbiza mpaka wapi? Wamekuambia nini? Lipi la muhimu umeona huko nje, mimi naweza kukusaidia kulifanya liwe zuri. Waona umemkaribisha mpaka mume wako katika mambo ya ofisi, kwa sababu ndio anaweza kwa ofisi pale, unajua hakuna kitu rahisi, na yeye ni boss ndani ya nyumba kwake, kichwa cha nyumba, lakini ofisini kuna maboss gorofa ya ofisi ya juu.
Ndio.
Labda pale akapitiwa na maneno mawili matatu, mimi nitamletea mzaa, akinijibu na ukali naanza kukujilaumu, niliolewa kwa nini na huu mume, kwa nini nilikutana na Rashid? Kumbe ni mimi sijamuelewa Rashid vizuri na sijampa uhuru, freedom. Yaani mpaka wewe ukiingia ndani ya nyumba kama leo sijakuuliza umeshinda vipi, umekuwa nini, wewe wajua pia mke wako ana kitu kinamtatiza pale. Kwa hivyo mtatatua, bibi, mbona leo nimeingia hukupokea koti? Mbona leo nimeingia hukupokea briefcase, kuna nini mama? Waona unamleta vizuri mapema, sio yeye asipopokea tu unaingia shauri yake akupokea, wewe wapita watupa briefcase kule utatupa au penzi halitadumu, halitakomaa, halitapanuka. Penzi ni kama mchuzi umeletewa nyama, wataka uikange kila mtu aipende. Yataka viungo, penzi yataka viungo, na viungo ni wewe utakavyomchukua mume wako na kumkaribisha na kumfungua, hawezi kuzungumza.
Kweli.
Ndiyo baba, leo umepitia nini kazi? Kazi leo ilikuwa nyingi. Hapo mume wangu, kwanza acha nikuwekee maji ya kukoga moto uoge, upumzisha ukinywa chai. Manake usipofanya vile, miradi yetu tutakula vipi? Watoto tutawasomesha vipi? Tutajikimu vipi? Tutapanuka vipi? Waona unamleta, yani kuona zile kazi ni nzito ndio, lakini wewe pia unamsaidia kuzifanya kwenye bongo wake ahisi ni kitu chepesi.
Kweli.
Manake kinaleta miradi ya sisi kujiendeleza katika maisha yetu. Mume wako asipofanya hiyo nyepesi ataitoa wapi? Atakaa ndani ya nyumba, mtarudi nyuma, pia utamtoroka, penzi litakuwa hapo ndio mwisho, kwa sababu huoni faida ma kuolewa ni nini. Kwa hivyo mara nyingi unataka umlete mtoto wa kiume karibu sana. Mambo ya penzi, anayeharibu penzi ni sisi wanawake, Rashid. Manake usipomjulia mume wako pale hakuna penzi. Ndio unaona wengine mpaka wazazi wanaambia wewe ushakaliwa chapati ndio huyo mke wako huko. Anakuonesha wewe ulipendwa na mamako, Na ukapendwa. Na mimi nipe nafasi moyoni mwako nikupende, na wewe ndio unipende. Sasa unaona, ukipata mama elewi mtoto wako anaambiwa vile, ndiye awe analewa pale pale ulimwachia. Wajua ukitoka kwa mama bado we mdogo, ukija kwa mke wewe ni mume, mwadume, mwanaume ambaye unataka yani mambo yote ya ndani ya nyumba unakusanya unayafanya kama mume. Kwa hivyo utapata wazazi kama lasa, mtoto wangu ule kaka, hujakaliwa, ni huyu mtoto wa kike anakusaidia pale ulimlea pakawa na pengo, ajaza lile pengo kukufanya mtoto wako atulie. Leo hii ukimwoza mtoto wako ukisikia amekaa kwenye ndoa miaka 10, Rashid, lazima utakuwa very proud.
Furaha kweli.
Utasema angalieni wangu nilimlea anavyostahimili nyumba yake. Kuna watoto wa kike watu husema oh, kupigwa sijui nini, ana control ukawa ni mwanaume wa kupiga wewe kila kitu mpaka kofi tayari, lakini pata mtoto wa kike anakulea, anabembeleza lile penzi mpaka unafika unaambia mume wako tu, kuna njia ingine tunaweza fanya liwe na suluhu badili ya mangumi ya tupasue vyombo vya nyumba, tunarudi nyuma. Mume wangu, kama nimekosa nikalishe chini. Mimi si mtoto mdogo, nina kitambulisho, na mimi sasa ni mke wako, si rafiki. Mimi ni wako kama vile Mungu alivyoahidi na tukala kiapo cha kwamba sisi mpaka kifo ndio kita. Sasa leo wewe ukiwa kila leo mimi nikizungumza ngumi, nikizungumza ngikuona tu naingia ndani ya nyumba, sina neno lolote lile nitakutamkia ulisikize.
Tenganisha.
Kwa hivyo lazima mimi nitakuogopa na utakuwa umemsaidia ule mtoto wa kiume.